Kuna wakati mtu anaonekana kawaida kabisa, akitembea, akiongea au akifanya shughuli za kila siku, lakini ndani ya sekunde chache tu anapotea, na kinachobaki nyuma yake ni video kamera, ushahidi usioeleweka na maswali mengi yasiyo na majibu. Matukio haya si hadithi, ni mambo halisi yaliyowahi kurekodiwa, na hadi leo hakuna anayejua ukweli kamili wa kilichotokea. Leo utaona matukio 10 ya kutisha ambapo watu walitoweka ghafla na baadhi yao walionekana mara ya mwisho kwenye kamera. Tukio la 10 ni tukio linalomuhusu binti aliyekuwa akiitwa jina la Elisa Lam, ambapo hili tukio lilitokea mwaka 2013. Hii ni moja ya video zinazojadiliwa zaidi duniani. Elisa Lam alikuwa msichana mdogo aliyekuwa akisafiri peke yake, lakini siku moja alirekodiwa kwenye lifti ya hoteli akifanya vitendo visivyo vya kawaida. Aliingia na kutoka haraka, akabonyeza vitufe vingi kwa wakati mmoja, na mara kadhaa alionekana kama anaogopa kitu, lakini hakuna mtu mwingine aliyekuwa ndani ya lifti. Baadaye mwili wake ulipatikana kwenye tanki la maji juu ya jengo. Kilichoshangaza watu ni kuwa hakuna aliyemuona akipanda juu. Mlango wa tanki ulikuwa umefungwa, na hadi leo watu bado wanajiuliza alifika vipi huko. Tukio la 9 ni tukio linalomhusu kijana aitwaye Rar Mittank ambalo lilitokea mwaka 2014. Rar alikuwa mtalii wa kawaida, lakini siku ya mwisho kamera ya airport ilimrekodi akitoka nje ghafla akianza kukimbia bila sababu isiyoeleweka. Hakuchukua mizigo yake, hakusema chochote, alikimbilia msitu uliokuwa karibu na airport, na tangu siku hiyo hajawahi kuonekana tena. Hakuna ushahidi, hakuna dalili, ni kama alitoweka kabisa duniani. Namba 8 ni Brian Shaffer, ambapo tukio lake huyu lilitokea mwaka 2006. Brian aliingia kwenye baa usiku mmoja, kamera ilimuonyesha akiingia, lakini cha kushangaza hakuna kamera iliyomuonyesha akitoka. Mlango ulikuwa chini ya ulinzi wa kamera, hii ina maana lazima angeonekana kama alitoka, lakini hakuwahi kurekodiwa tena, ni kama alipotea ndani ya jengo hilo. Namba 7 ni Maura Murray, ambapo tukio hili lilitokea mwaka 2004. Gari lake lilipatikana limepata ajali ndogo, lakini Maura hakuwemo ndani. Mashahidi walisema walimuona karibu na gari, lakini dakika chache baadaye alipotea kabisa. Hakuna alama za kupigana, hakuna ushahidi wa utekaji, na ni kama alitoweka hewani. Lakini tukio lingine pia ni kuhusiana na Kris Kremers na Lisanne Froon, ambapo tukio hili ni la mwaka 2014. Wasichana hao wawili walipotea msituni Panama. Baadaye kamera yao ilipatikana, ndani yake kulikuwa na picha nyingi, baadhi zilipigwa usiku wa giza kabisa. Baadhi ya picha zilionyesha mikono, sehemu za mwili, mazingira yasiyoeleweka. Hakuna anayejua walikuwa wanajaribu kuonyesha nini katika picha ambazo zilionekana katika kamera ambayo ilipatikana, lakini mabinti hawa hawajapatikana mpaka hii leo. Namba 5 ni Flight MH370, ambapo hii ni ndege ambayo ilipotea mwaka 2014. Ndege hiyo ilipotea ghafla kwenye rada, hakuna distress signal, hakuna mawasiliano ya mwisho. Watu 239 walikuwa ndani. Baadhi ya vipande vilipatikana baadaye, lakini ukweli mpaka leo bado haujulikani kwamba hao watu wako wapi, ni wazima. Lakini kipande cha ndege kama jinsi ambavyo ukiona katika picha kiliweza kupatikana miaka kadhaa baadaye. Lakini pia kuna tukio lingine ambapo tukio lilitokea mwaka 2017, ambapo tukio hili lilimhusu mwanadada Kenneka Jenkins. Alirekodiwa akitembea katika hoteli akiwa peke yake. Alionekana kama amechanganyikiwa, baadaye alipatikana kwenye freezer ya hoteli. Hadi leo watu wanajadili ilikuwa ni ajali au kuna kitu kilifichwa nyuma ya tukio hili. Namba 3 ni Emanuela Orlandi, ambapo ni mwaka 1983 ndipo tukio la binti huyu liliweza kutokea. Alipotea katikati ya jiji karibu kabisa na Vatican. Hakuna ushahidi wa mwisho, hakuna mwili uliopatikana. Kesi hiyo imehusishwa na siri nzito za kisiasa na dini. Namba 2 ni Brandon Swanson, ambapo ni mwaka 2008 ndipo tukio hili liliweza kutokea. Alikuwa anaongea na wazazi wake kwenye simu, walikuwa wakimwelekeza arudi nyumbani, lakini ghafla alisema oh no, na simu ilikatika. Hakuwahi kupatikana tena tangu alipokuwa akiongea na wazazi wake kwa kupitia simu, na hiyo ndio ilikuwa sauti yake ya mwisho kabisa kusikika. Package yetu inakamilishwa na namba 1, ambapo ni binti Madeleine McCann, ambapo tukio hili lilitokea mwaka 2007. Mtoto mdogo alipotea Akiwa amelala chumbani. Wazazi wake walikuwa karibu, lakini ndani ya muda mfupi hakuwepo tena. Hakuwa na alama, hakuwa na ushahidi kamili. Ni moja ya kesi zinazoumiza zaidi duniani, pale ambapo binti ambaye unamuona katika picha na wazazi wake kama jinsi ambavyo unaona wakiwa wameshika picha ya binti yao kwamba hawajaweza kumuona tangu siku hiyo alivyopotea katika mazingira ya kutatanisha ambayo nimeweza kuelezea. Matukio haya yana kitu kimoja kinachofanana. Watu walikuwa wa kawaida kabisa mpaka walipopotea ghafla. Hakuna maelezo kamili, hakuna majibu ya uhakika, na hii inaacha swali moja kubwa. Je, kuna mambo duniani ambayo hatuyaelewi kabisa au kuna ukweli ambao hatujawahi kuwekwa wazi? Andika maoni yako, na kama unapenda siri kama hizi, subscribe Siri ya Dunia, kwa sababu hapa ukweli huwa haukai gizani milele. Good day.